Za aina ngapi? Tatu. Ya kwanza ile mnaenda kwa koti, sijui wapi. Hizo siku hizi zimefanyaje? Zimepungua. Ya pili mnakubaliana kwamba mimi na wewe basi, ila hatuachani kabisa. Tutaendelea kulea watoto, kusomesha, kufanya kila kitu, lakini maisha yangu ni yangu na yako ni yako. Kuona wanandoa hata mwenzake hajui mwenzie analipwa shilingi ngapi kwa wiki, hajui. Yaani pesa zake ni siri kama ushirikina. Unawakuta kabisa wanandoa hata wakitaka kulipa rent wanakaa kikao cha kuchanga. Ehe, muda umefika. Yaani wakitaka kulipia mtoto wanakaa wanachanga. Yaani pesa za mama za mama, pesa za baba za baba. Na vile huku Marekani kila mtu anafanya kazi yake. Kwa hiyo tusiingiliane. Wao wanaishi humo ndani mpaka unajiuliza, hawa ndio wanasema wako mwili mmoja, wanafiki kabisa. Lakini hauna namna kwa sababu ni system. Na wakati mwingine kinachopelekea hivyo ni wengine wamewahi kung'atwa na nyoka. Kuna mwanandoa mmoja alinipigia simu tena wa huku huku Marekani. Akasema, mchungaji, unanishaurije? Nikasema nini? Akasema tulikuwa tuna share akaunti moja na mwenzangu. Sasa nikawa na mimi nikimnani zinaingia kwenye akaunti ambayo anaicontrol mwenzangu, lakini nilijua ni wangu. Siku moja namuuliza, tumekusanya kusanya zimefika ngapi? Anasema kitu gani? Namuuliza kitu gani namna gani? Anasema siku hizi umeanza kiburi. Ha, yani kuulizia pesa zetu zimenani, unasema umeanza kiburi siku hizi. Unajiona sijui nini. Anasema nikaenda benki, nikaja kugundua akaunti nyeupe. Pesa zote jamaa. Tukaja kunani kujua, tukagundua, nikawaambia benki uhalisia. Wakasema huyu kuna pesa ana transfer zinaenda huku. Kwa kufuatilia kumbe na kamuke kengine pembeni ndio kanakula hela zote. Akasema mchungaji, sasa mimi nafanyaje hela zangu zote nilikuwa naziingiza kwenye akaunti yake nikijua ni mume wangu peke yangu, kumbe anachukua hizo. Nikawa najiuliza, mbona safari nyingi, mara DC, mara sijui California, mara wapi, unaenda wapi? Kuna msiba ndugu yangu tulisoma naye, sijui kuna nini na nini. Kumbe anatumia pesa zetu kuponda raha. Nafanyaje mchungaji? Nikasema kwa kuwa unaishi na Boko Haram, fungua akaunti yako. Kwa sababu hata kule Afrika wanakutegemea. Sasa utawasaidia kitu gani? Jamaa kakomba kila kitu. Bwana akawa anatumia zile pesa kuhonga wanawake, kusafiri kwenda huku na kule. Mama wa watu anakomana mashifti yake ya kurudi usiku, mashifti ya. Akamwambia, kwani ukitaka chakula sinunui? Kwani no, matumizi ya fedha sio chakula peke yake. Kwa hiyo kuna watu wameng'atwa na nyoka. Ndio maana ukiwaambia mshare akaunti pamoja kama familia, anakumbuka nyoka wake wa zamani. Na wengine wanashindwa kushare, hawaaminiani kama hii ndoa itadumu. Maana kuna wakati mwingine unamuona mwenzako, unamwangalia mpaka unasema hivi pana maisha hapa kweli? Na kwa mfano wa mama nilikuwa nawaambia juzi, hatujaanza somo, najaribu tu kuwasalimia. Kuna wamama nilikuwa nazungumza nao juzi hapo. Unajua wamama hofu yao kubwa ni future. Mwanamke ukitaka arelax, mhakikishie future yake kwamba iko sawa. Ndio maana kuna watu wanaoa wanawake kule Afrika, wanawake wa maana. Unajiuliza huyu kijana alimpataje mwanamke mzuri namna hii? Mbona yeye kidogo kasura kame. Anyway, uumbaji wa Mungu haukosolewi, lakini alimpataje? Lakini kumbe kilichofanya yule dada na urembo wake amkubali huyu, alimwambia future yake ilivyo. Anamwambia ndugu zangu wako Marekani, ilikuwa niende mwaka jana, lakini wameniambia nioe kwanza ili nikioa tutafute visa ya mimi na mke wangu, ndio tuende Marekani.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nikioa Marekani. Unategemea huyu dada atakataa? Wakati kuna safari future yake anaenda kuishi wapi? Baadaye anamuoa, anamzalisha mtoto wa kwanza, wa pili Marekani. Anasema Marekani, Marekani yakwenda wapi? Tayari Lakini tayari alishampata kwa sababu alimthibitishia future yake. Ndio maana wanaume wenye akili, ongeaga maneno wakati mwingine mbele ya mke wako yanayoonyesha mbele una mambo. Mwambie mke wangu kuna michongo naisubiria hapa, ikitiki, nataka nikuchukulie gari nyingine. Unaiona hiyo gari nzuri hiyo? Nawaza siku moja uendeshe mke wangu. Ndio unashangaa mama ni mtu wa tabasamu wakati wote. Mnajiuliza huyu kwa nini ana furaha? Amehakikishiwa future. Kuna gari la maana ataendesha. Kuna mambo hivi. Lakini mwanamke anakusoma naona huna future. Angalia wamama wote waliotoka kwa waume zao. Ukimuuliza kwani, anasema alikuwa asomeki, niliona kama future huko mbele hakuna kinachoendelea. Wamama wanataka ahakikishiwe. Haleluya. Ahakikishiwe kwamba maisha yake yako safe huko mbele. Kwa hiyo hizi divorce hizi tatu, ya kwanza hiyo ya mahakamani ambazo tumesema zimepungua. Ya pili wanakubaliana kimya kimya, wana divorce. Alafu watu hawajui, kanisa halijui, ukoo haujui, mpaka watoto wao hawajui, wanafikiri baba na mama wako sawa. Lakini divorce ya tatu ndio ile tumesema anamdelete mwenzake wapi? Moyoni. Hakwambii, ila unaziona dalili kwamba nimedeletiwa. Amen. Hii sasa wewe una mume, mwaka unaisha, hajawahi kuletea gauni wala viatu wala mazawadi wala, unajua hata kama mke wako ni mfanya kazi, pesa ya mwanaume lazima ionekane pia inatunza mke. Ndio ukweli wenyewe. Hata kama nalipwa mshahara kukuzidi, ako kamshahara kako kadogo, jikakamue nako, mpeleke kwenye hayo manani ya nguo, mwambie chagua. Moyoni tu unamuombea asichague vya gharama maana nini nani. Unamwambia chagua, usijali, usijali. Moyoni unasema uwage na busara. Unafahamu mshahara wangu sio mkubwa sana. Kwa hiyo chagua kwa viatu vya nani. Ndio maana wakati mwingine unaposema hiki anaangalia tu karatasi, anaona asema hivi, ai, havi nani sana. Kumbe ndo anakupa haraki kwamba chaguaga kile ambacho nakiweza. Lakini angalau mtoe siku moja moja, unachagua viatu, anachagua nini, anafurahi kwamba mume wangu ananijali. Sasa wewe unaishi na mke miaka, hujawahi kumpeleka anunue chochote, unasema mchungaji yeye mwenyewe ana hela kunizidi, yeye ndo anatakiwa nipeleke. Yeye no, mwanaume ni mwanaume tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa wenzetu Mungu aliwaleta, aliwaseti tu watunze. Ndio ukweli. Ndio maana nawaambiaga siku zote, hata kama mwanamke analipwa kwa wiki dola 400, alafu mwanaume unalipwa dola 300, familia ina dola 300, sio 700, ni 300. Hawa viumbe zao zao, zetu zetu wote. Ndio maana ukiona mwanamke anafika mahali anatumia pesa yake kutunza familia, yaani ameshafika mahali kwamba Mungu, huu msalaba ulishanipa, nitaubeba mpaka Golgotha. Maana kuna wanaume misalaba. Kuna wanaume misalaba, yani akumbuki kuna hiki, akumbuki kuna hiki, yuko tu nyumbani. Anakutana na surprise kwenye hotpot. Leo tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama. Hajui hata gharama zimetoka wapi. Anafugwa hapo mwanaume mzima. Hajui kinachoendelea. Yeye pesa zake zikifika anatuma nyumbani, wajenge kule, wafanye nini? Mama ndo anafanya hapa. Kwa hiyo mwanaume jikakamue. Jikakamue hata kama kamshahara kako nani, jikakamue kwa sababu viumbe hawa akianza kutoa pesa yake lazima kuanike. Hawa wenzetu hawajawahi kutunza siri. Akilipa ada ya watoto dunia yote itajua. Atawapigia mpaka memba nao sali nao. Bwana asifiwe. Ane, unaendeleaje? Salama. Mimi ndio nimetoka kulipa ada hapa. Si unajua tena wanaume wetu hawa.
Anawapigia mpaka nyumbani, mkiona siwatumii hela sio kwamba nimewasahau, hapana. Siku hizi nalipa ada ya watoto, maana huyu mwanaume hata wataarifu nyumbani, hata wataarifu na nini, atamwambia mpaka mchungaji wake, pastor, niombee, mume wangu ni majanga, yaani nimelipa renti ya nyumba. Kwa sasa ukilipa nyumba yako kuna shida gani? Ukilipia mtoto wako ada, si wa kwako, alikaa miezi 6 tumboni. Mimi kwamba ni mtoto wangu, ni wewe unaniambia. Lakini wewe hatukuambii kwamba huyu ni mtoto wako. Kwani si alikaa tumboni mwako akatoka? Sisi wanaume mnatuambia. Sisi mnatuambia tu huyu wako. Wangu. Haya. Naanza kutafuta niliporandisha na kutafuta. Nasema anyway, uumbaji wa Mungu hauna makosa. Lakini wewe una uhakika ni mtoto wako. Sasa ukimlipia ada kuna shida gani? Mpaka ndo utangaze kanisa zima wajue, nyumbani wajue, majirani wajue. Wenzetu hawa hawana uwezo wa kutunza sisi. Sasa hii mwanaume wakati mwingine ujilindie heshima. Vitu vingine fanya, usimruhusu akutangaze. Ndio. Na uzuri wake ukifanya vizuri pia watakutangaza. Hawa hawanaga siri, yani mfuniko ulipotea. Ndio maana hata akipiga simu kwa kukosea atakwambia pia shida zake. Kuna mmoja alipiga simu akaniambia, "Hello, hello, wewe ni Freddy?" Kaambia.